Umeona hii nilikuwa nakwambia, umeona yule demu. Demu anakalio kweli. Cheki. Cheki chuma hii, cheki chuma.
Aisee. Kuna watu ndugu yangu wameumbwa, wengine wametundikwa tu.
Ah, mimi nakwambia kila siku mimi nikiingia Facebook nikitafuta dem natafuta dem kweli. Ana mzigo huyu.
Aisee.
Yeah. Wadhani hapa mimi
Hebu mzungu.
Karibu hadi fuko la nyanya. Nini? Nini? Kweli?
Jamani mzee, mbona unanongwa?
Mmekaa mko Facebook ati mzumu. Mzumu kalio nione mzumu. Kuna kitu wewe. Vijana wenzenu wako huko wana zoom pesa, nyie mna zoom makalio. Si mtazania uhakika sana nyie wewe wanawazoom wanawatamani.
mzee vipi? Sasa siko sale tu nini hapa?
Yaani nyie kweli wenzenu vijana wenzenu wako huko barabarani wameshaingia kutafuta hela. Wengine wako Kariakoo mawinga. Wengine ni wasanii wako kushuti, wengine wako kurekodi songi. Nyie mko mmekaa kwenye mikeka mmenyosha miguu, tafikiri mwanamke anasubiria masaa ya kwenda kujifungua leba. Kweli? Hivi nilizaa au nilifanyaje? Unajua kuna wakati nawaangalia nyie na najiuliza kwa nini wanangu nyie? Kwa nini wanangu nyie?
Lakini sasa mzee, sisi tumepambana, tumesoma kutoka chekechea mpaka tumefika chuo, kazi hatuna. Sasa siko sale tu nini?
Ngoja nikupige kwenzi. Koma, koma, koma. Nikutafutia na kazi, umelagwa. Umelagwa wewe. Mimi nikusomesha na kazi nikutafutie. Mtoto wa mama shule ametafutiwa kazi na nani?
Wana connection wale wa usalama wale.
Tafuta nawe connection za Mange Kimambi.
Sasa mzee, kizuri bwana, umepata wanaume yani vijana vidume vijilali. Ukifa hapa mimi narisi nyumba hii inakuwa mikono salama.
Kwa taarifa yako sifi. Piga wagaragaza sifi. Karibu hadi fuko la nyanya wewe. Unajua hizi tamaa tamaa hizi utakuja kuleft wewe. Utakuja kuleft vibaya wewe. Na ukienda nani kule Mombasa na udevu wako ulionao una haka kaupaya.
God have mercy upon us.
Unajiona mweusi. Ukifika kule wakakupodoa podoa wakakupodoa podoa. Unajua ni kisura mtupu wa Mbeya. Na wewe niangalie mfate huyu aliyeingia tamaa huyu. Ankoti mtupu namuona.
Tuondoke hapa, sisi tupo hapa mpaka basi hapa.
Daniel.
Mimi mzee, si nimefanana na wewe. Mimi nimerisi kila kitu kutoka kwako hadi akili.
Koma, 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 tena koma wewe, koma.
Mguu wa shingo huo mzee.
Koma wewe, mimi nifanane na wewe. Nakuja nifanane na wewe.
Huo mguu wa shingo huo.
Umeelewa? Kwanza kwetu hamna kama wewe. Fuko la nyanya wewe. Umeona kwenye ukoo wetu kuna mtu ana upala kama huo na mandevu kama hayo. Ujinga umelishi kwa mama yako. Fuko la nyanya wewe. Sija ukarudia ukajifananisha na ukoo wetu. Yaani mmekaka kweli. Mimi nilitegemea umri wenu nyie mwe mnapambana. Mko mnaangusha cheki zigo hilo, cheki zigo hilo, cheki zigo hilo, mnalagwa. Sasa nisikilizeni vizuri. Nawapa masaa 27. Baada ya hapo mtafute pa kukaa. Haiwezekani mitoto mmekuza mindevu masharubu makubwa, mnaamka asubuhi mnakuja kunyosha miguu, baadaye mnaingia sebuleni mnaangalia TV, msosi ukiiva mnakula. Hamna kitu cha kufanya, fuko la nyanya nyie. Na nitawaonyesha. Nyie si mimi ndo ni mali za duniani. Sikio alizidi kichwa, nitawaonyesha. Mtajiuliza katika maamuzi haya, nitaenda kutumia maamuzi kwa kutumia kichwa gani? Kichwa cha juu au cha chini? Fuko la nyanya. Nyie.
God have mercy upon us.
Mzee nongo sana, ni mambo yake anaeleweki yani. Nipe namba za demu.
Ngoja nikupe namba. Alafu umeongea 60% sio 40. Mimi nakula yani hapa 50 kwa 50, hamna 40 kwa 60. Hii nyumba ni ya baba yetu.
Wewe utaondoka hapa pata kushinda. Mimi
Sio patanishi. Alafu wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, usilete mdomo mdomo hapa.
dogo, mimi ndo mkubwa hapa. Kama huwezi kula 40% nitakudhulumu zote, utaondoka hapa.
Utaona.
Wewe nipe namba kwanza za huyu mtu.
Na huyu mtu huyu namba yake hawa wanapatikanaga Facebook hawa. Huyu na kawaida ukitaka namba unatoa 5,000 na kuunga kwenye group kule. Video call shilingi 10,000.
Ana 5,000 naongwa grupu video shilingi 10,000.
10,000.
Mpaka kumpata.
Kumpata wewe inakuwa process kidogo, unaweza ukatuma 20,000.
Naenda kumuomba mzee, mzee apindue.
Muombe 20,000, muombe 30 sasa, 20, 10 yangu, 20 yangu.
20,000 lini? 30. Basi wewe utapigwa video call. Basi mimi video call nikipata tunamaliza nani sasa nikisikia ile sauti Na vibrate kama simu za Kichina.
Mimi nataka baadaye mzee akinipa hela niende Riverside mie.
Ah, Riverside. Riverside napo hakika.
Uhakika?
Hawasumbui.
Ah, na longolongo.
Mimi napenda video call kaka. Mimi video call. Ah, kuisha kabisa, ni kuisha yangu habari. Kwa hiyo nimpange mzee.
Wewe. Wapi tena kinangu? Wewe sinaongea na wewe. Ah, shusha milonjo yako kwenu. Sinaongea na wewe. Shusha milonjo yako kwenu kabla sijataka kukuvunja hapa. Nishakwambiaga mimi sikutaki, unaning'ang'ania nini? Mbona wanaume wako wengi? Au unakataka kaka nyumba ketu kaulisi? Au kwa kuwa unaona si mtaa mzima au ndo tuna hela ndo umeona pa kuponea njaa hapa?
Kwani alokuambia na kung'ang'ania wewe nani? Nimekufuata wewe hapa.
Wewe umemfuata nani?
Mwangalia alonifanyia nini hapo?
God have mercy upon us.
Mimi kidume la mbegu, dume la nyani lililokoswa mishale mingi mpaka kufikia umri huu ndio nimeita pishi. Kwa taarifa yenu labda niwaambie, pishi zenu nitaendelea kuzila zewe inaweza, kwa sababu ya kuzichapa pishi zenu ninazo, uwezo wa kuzichapa pishi zenu ninazo, na nia ya kuzichapa pishi zenu ninazo, na maokato ninayo. Nitazichapa zichapike mpaka muhame kwangu fuko la nyanya nyie. Leo naanza na huyu mtoto Kigoli, unakuja kufata mwingine nitakayemjua yoyote napita naye. Mama mtu, usingizi wangu, maabuba. Liangalie linavyoangalia. Sasa naingia ndani kwenda kumtafuta mdogo wenu kupitia kwa aliyekuwa ex wako. Mtukane tusilolote.
Achana naye atalia.
Atalia.
Msamehe.
Haya, songa ndani, songa ndani. Songa ndani nakuja. Jitengeneze nakuja. Sasa nisikilize vizuri. Nimeanza na wewe, nakuja nafuata na wewe fuko la nyanya. Napita na pisi zako zote mpaka muame kwangu.
Ah, mimi mzee napenda mishangazi.
Kama unatembea na mishangazi, kwa taarifa yako kama hujui, mishangazi ndio vitu nivipendavyo.
Huyu babangu kwa yani tunaendana na tabia kinoma.
Karibu aidu fuko la nyanya, nani babako? Unaendana na nani? Mimi babako lakini hatuendani. Kwanza hebu nikwambie kitu. Hiyo mishangazi unayoisema miala 420 hiyo yenye gia 16 hiyo ndio napenda. Kwenye mpando napiga gia 6 9 inacheua. Napanda nayo mpando na cha.
God have mercy upon us.
Unaionaje hiyo?
Ah, hiyo nzuri hiyo. Hiyo chapa.
Ngoja nimalize na vipotabo vya huyu nimuumize leo mpaka ame kwako.
Chapa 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 mzee.
Kula nyanya na akitokea mteja yote na kuuza. Umelagwa. We SmartJay. Nenda pale dukani nifuatie kondom. Au acha nitafula kavu.
Amekufuatia mimi mzee.
Nataka nichape kavu.
Ah, gono hiyo. We nini bwana, tulia. Wewe unataka kumharibia mzee. Acha mzee.
Hii jau sasa mzee anatembea na kinani chake.
Wewe ushachana naye. Unampenda.
Shachana naye ndio. Ah, simpendi.
Sasa wivu wa nini? Wewe tulia mzee achape. Sema. Pole.
Ah, tulia sasa usiniguse. Wewe huwezi kuongea bila kunigusa bwana.
Sema wewe na baba mnaendana. Yaani unachopenda wewe na baba anapenda. Ah!
Hii jau wewe unacheka cheka wakati wewe mkubwa.
I say.
Hii jau hii.
Ja, kwani unampenda huyo demu?
Haya, akizaa mtoto pale wewe unamuita nani?
Sina muita mdogo wangu. Wewe nawe unamuita mdogo.
Mdogo wangu wakati alikuwaga shemeji yako huyo.
Ndio sasa hizi ni mamangu.
Yaani kwa akili yako na midevu yako sasa hivi umekubali awe mama yako kabisa.
Na mzee mwenyewe naweza nikampindulia na siku zimeenda na akamuita mkamwana na akawa mpenzi wangu. Wewe ukamuita shemeji. Mama Angel, Mama Angel. Ah,
Ah, Mama Angel, samahani kwanza kwa kukusimamisha hapa.
Bila samani.
Ah, najua wewe unaweza kuwa na kazi zako nyingi na wewe ni kama mama yetu kwetu. Nilikuwa naomba kama ungeweza ungeongea na Angel aache kutembea na mzee wetu. Hata kama amewamaliza vijana mtaani, atafute hata mtaa wa pili au sehemu nyingine.
unajua nini Mama Angel? Ule mzee wetu ni mtu mzima. Kuwa na vijana kama umri huu ambao ni wakubwa hata kwa Angel, afu Angel akaenda akatembea naye, anajidhalilisha. Afu yote 9 10, Angel alikuwa ni mpenzi wa mdogo wangu, ni ex wake. Afu tena leo anaenda kutembea na baba yake.
Kweli? Unaona kama anatengeneza mazingira ya kumaliza familia nzima. Wewe ni mtu mzima, utatumia busara. Mwambie asikubali, yani chonde chonde asikubali kuolewa na mzee wetu.
Kwanza nikuulize wewe kimbombo kama mwiko wa pilau. Wewe kinakuuma nini? Ulitaka kuwe wewe? Sasa nisikilize. Mwanangu Angel, acha tambe, acha enjoy, acha lelaha. Kama unaona nakuuma, geuzeni baba yenu awaoe. Upo?
Mimi nimekwambia dogo, hizi ni akili za Kichaga huyu mama eleweki. Ona shepu lake tu eleweki ni 9 8 eleweki na akili za mbege. Mchaga wewe.
Nisikilizeni, kama mnaona mwanangu ana faidi, ananeemeka na baba yenu, mkamloge baba yenu awaoe nyie, washenzi wakubwa nyie.
God have mercy upon us.